Na mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, bado tuko pamoja na kipindi chetu hiki. Leo twasema kuwa hivi usiwe hivi. Kuni hakadha wala takuni hakadha. Kuwa hivi usiwe hivi, yani kuwa na tabia nzuri usiwe na tabia mbaya. Kuwa na tabia mumeo anayoipenda, usiwe na tabia ambayo mumeo haipendi. Kuwa na tabia inayopendwa na watu wote. Hata kama kuna wachache hawatoipenda kwa sababu wao nao ni kama wanazo tabia hizo. Acha tabia mbaya, kuwa na tabia nzuri. Mtu kuwa kwake nyumbani pia akawa yuko ovyo ovyo pia si tabia nzuri, ati ni tabia mbaya. Wageni wakija, yule mume aona aibu kweli kweli, sijui afanyeje. Akaenda kwa wenziwe akuta nyumba zao safi zimepangiliwa vizuri, mwanamke amegangamala babu. Leo watu wakija kwake yeye nyumbani, jike liulize kula sana tu. Kila siku nkuulize, leo utaleta kuku, kesho utaniletea chips. Sasa si kula waletewa wapata nguvu. Kuwa msafi basi, shafisha hapo nyumbani. Sasa kazi nkulala tu. Ukitwangwa talaka waje useme umeachwa bila sababu. Hii bila sababu vipi bwana? Kwa hiyo anasema hapa kuwa hivi, baada ya swala la asri, mwanamke huyu baada ya swala la asri awaandaa watoto wake, wanawake ambao wanajua majukumu yao. Baada ya swala la asri awaandaa watoto wake, awaandalia nguo zile nzuri. Kwa hiyo anajiandaa, anafanya maandalizi. Huenda labda baba yao aweza akatoka nao, akataka kutoka nao kwenda kusalimia huku na huku, au hata kwenda kuangalia kwenye garden fulani. Maana kuna vitu ambavyo vinapangwa kwamba siku fulani tutaenda sehemu fulani, lakini saa nyingine yajahamu tu kwamba hebu twendeni huku mara moja. Sasa twendeni mara moja, watoto wanuka nani ujusi, si wanuka kitu gani sijui, wanuka harufu mbaya, shombo, vumba. Kwa hiyo huyu aliwaandaa, maana kinga ni bora kuliko tiba, alwiqayatu aula min alilaj. Kwa hiyo aliwaweka katika mazingira mazuri mazuri, kwa sababu mtu atakiwa awe mzuri kila wakati ati. Sasa akawaandaa hawa watoto, labda baba yao anaweza akataka kutoka nao, Au saa nyingine watoto wale wanakwenda wanamrukia baba yao. Sasa wamrukia baba yao huku wako safi, Pua mtoto akikurukia wataka akae hapa asiondoke, kaandaliwa na mama Sheghele, mtoto anukia. Leo wewe mtoto kuna mtoto akikuuliza, hebu sogea, umekula nini wewe? Umekula nini? Yote haya ni mama, haya ni mama tu. Lakini mwana aja waona raha hivi hivi akiwa karibu na wewe, kashaandaliwa na mkeo. Mwanamke anatakiwa awe hivi. Kwa hiyo wa huwa saidu lima yara min anaqatihim wa nadhafatihim, baba mwenye nyumba, baba yao aona raha kabisa watoto akiwaona vile walivyo. Hey, watoto wako safi. Kwa hiyo yatakiwa uwe hivi, usiwe kama vile. Kuwa hivi usiwe kama vile. Hapa kuna namba moja na namba mbili. Unachotakiwa wewe uwe namba moja, usiwe namba mbili. Namba mbili hatuitaki kuiona katika nyumba yako, tunataka namba moja. Fuatilia hiki kipindi ujue namba moja yasemaje na namba mbili yasemaje. Sasa tunaingia kipengele kinachosema ni namba mbili, usiwe hivi. Usiwe hivi. Panasemaje? Baada lintihai min wajbati lghadai naumun ila muntasafi lasr aiqadhaha aljiranu lijtimai mahum wa zaribatuha ay baituha muttasikhun ghairu munadham wa auladuha qadhira malabisuhum muttasikha wa abdanuhum. Subhanallah. Baada ya swala la asri, huyu huku baada ya la asri, huyu ambaye twasema kuwa hivi ndio kama hivyo, kawaandaa watoto wake, kawaweka vizuri, baba yao labda ataka kutoka nao, baba aona raha akiwaona wale watoto. Lakini huyu namba mbili, huyu baada ya kuisha hicho chakula hicho alichokiandaa, wakala chakula, naumun, kaingia kwenye usingizi, ila muntasafi al-asr, mpaka alasiri akaigawa nusu kwa nusu. Kazi yake kulala tu huyu. Akishakula, maana ashakula sana, na watu wa namna hii hapakui na hapendi kula na mumewe pia. Huyu hapakui huyu, alete ile sufuria, ule ugali wa sufuria, kama ni ubwabwa pale pale kwenye sufuria, aivute ile sufuria. Mnyi mkitaka awatilie, lakini sufuria na wewe mwenyewe.
Maana ukoko pia atakale yeye, watoto pia ukoko hawaupati. Ndio watu wenye tabia hizi. Jamani, chunguzeni watu wakula kula sana namna hii, ambao wavivu wamebuteka majumbani kwao, wapenda kula sana sana, wanatumia sufuria, hawatumii sahani. Chunguzeni. Sasa huyu baada ya alasiri, baada ya nani hicho chakula kilichopikwa, tena sio kitamu, kina maturu ovyo ovyo kabisa, akauchapa usingizi mpaka nusu ya alasiri. Aikadhaha aljiranu lijtimai mahum, alikuja kuamshwa na jirani kwa sababu kuna kikao. Kuna kikao hapo kwa jirani, labda sijui ni mwenyekiti yule jirani, sijui ni mjumbe wa nyumba kumi. Basi mama nani, mama Bulbul, kuna kikao hapa nini, ndo aamshwa sasa, aamka, lakini nyumba yake ni chafu, zariba yani hadhira, yani nyumba yake ovyo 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 kabisa. Alafu mutasakh ghairu munadhami, ni chafu, haina utaratibu wote, wa auladuha kadhira, watoto wachafu, nguo zao chafu, mili yao michafu. Subhanallah, usiwe hivi, usiwe hivi, lakini yatakiwa uwe hivi. Naja tena, yatakiwa uwe hivi. Baada almaghrib ila baada alisha muhawala litawjihi auladiha bihifdhi suwar min alquran wa ba'd min adhkari nabii sallallahu alayhi wasallam thumma amaratuhum bitanzim wa tajhizi durusi alghadi wa qamat hiya bitajhizi wajbati alasha wa ba'da dhalik hayat lahum al-la'ba ila as-sa'ati al-ashira thumma albasatuhum malabis an-nawm fanamu. وهذا كله بعد توجيه الأولاد بالقيام بواجباتهم الدينية، ثم اتجهت إلى زوجها وتهيأت له وتزينت له وتداعبت معه ونام بأنس وسعادة وتفاهم لا حد له. يا سلام يا سلام. Kuwa hivi yatakiwa uwe hivi. Yani mama huyu baada ya watoto wake kuandaa, labda watatoka baada ya asiri na baba yao kwenda kusalimia watu na nini, haya hawakwenda labda. Sasa baada ya magharibi imefika, baada ya magharibi mpaka baada ya Isha, ni kutoka swala ya magharibi mpaka swala ya Isha, hapa kuna kitu akifanya, anawaelekeza watoto wake bihifdhi suwari min alquran, wahifadhi baadhi ya sura katika Quran, wa baadhi min adhkari nabii sallallahu alayhi wasallam, na baadhi ya adhkari ambazo amezifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kipindi hiki baina al-isha, baina al-maghrib wal isha, hapa katikati hapa. Alafu anawaamrisha wafanye utaratibu mzuri katika darasa zao na kujiandaa na darasa za kesho. Waqamat hiya bitajhizi wajbati al-asha, yeye naye asimama kuandaa chakula kile cha usiku. Alafu baada ya hapo awaandalia vijidubasha vya kujichangamsha changamsha, game hizi za kujichangamsha nini. Alafu akishamaliza hapo watoto ni saa 4 ile, basi wanaenda kufanyaje? Anawaambia wakalale, tayari washafanya wajibu wao wa dini na nini. Kisha baada ya hapo yeye ittajahat ila zawjiha, anaenda kwa mumewe. Watahayat lahu watazayanat lahu, ashajiandaa kwa ajili ya mumewe, ashajipamba kwa ajili ya mumewe. Alafu ndo kuna mudaba, wanalala kwa raha na furaha, walala kwa raha zao bwana. Kuwa hivi, kuwa hivi ndivyo inavyotakiwa. Wewe mwenyewe wajijua kwa hizi tabia tulizozitaja hapa kwamba wewe ukoje, unajua kazi kwako. Haya, tunakwenda sehemu nyingine. Usiwe hivi, almaratu thania hii, usiwe hivi. Vipi? Huyu ni mama yule baada al-asri, ambaye baada ya ule mlo ule wa dhuhuri akaingia kwenye kunani kulala tena mpaka kwenye muntasaf al-asr. Mama huyu sasa baada al-maghrib wal isha saulat wa jawlat ila suqi wal malahi bila dhabit. Arada zawjuha an yanama falam yastati, al-auladu lam yanamu, iz'aj wa aswat wa fawda ila saati al-wahida Thumma yanamu alauladu thumma tati zauja watarmi nafsaha ala sariri watahmalu zauj wala tahtamu bihi wala tatahayau lahu. Ya subhanallah, mwanamke huyu baada ya magharibi na isha, basi yeye safari tu, ni kuzurura tu, mara kenda huku sokoni, mara kenda kwenye sijui kuna mziki, mara kenda kule, yani ni kuzurura tu. Kashajipara hapo, hajipari kwa ajili ya mumewe, kazi yake ni kuzunguka tu, mara kenda sijui Diamond, sijui Jubilee, sijui mara kenda Kariakoo, sijui nini, mara kenda kuna harusi ya nani, mara, yani kazi yake ni kuzunguka tu. Sasa kawaacha watoto hapa nyumbani na baba yao, watoto wako na baba yao. Basi hapo watoto ni fujo tu, fujo, apiga fujo mpaka saa 7, saa 7 za usiku ndio watoto wanalala. Watoto wanalala, kisha yeye ndio atoka kwenye mizunguko yake saa 7 za usiku ndio aje. Akija anajitupa tu kitandani, ajitupa kitandani, hampatilizi mumewe wala hamjali mumewe wala hajiandai kwa ajili ya mumewe. Jamani, hivyo ndivyo. Alafu mwasema waume wawaonea, waume hawatulii majumbani. Hivyo ndivyo kweli. Ma ra'yuki bitilka almar'ataini, atruku aljawaba lakun. Mimi sisemi, nawaachia nyinyi jawabu. Namba 1 na namba 2, kheri iko wapi? Namba 1 na namba 2, shari iko wapi? Je, wapenda uwe namba 1 au hupendi kuwa namba 1? Wapenda uwe namba 2 au hupendi uwe namba 2? Haya mambo yafanyieni kazi, haya mambo yafanyieni kazi. Mimi nimeshafikisha, wama alaya illa albalaghu lmubin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukum Allah.